Kamwene, Mnogage, Makasi, Banogage kukaya be Mapembero, Mapembero. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba mgombea ubunge wa jimbo hili ndugu Festo, panda hapo uombe kura mara moja.
CCM oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, naitwa Dr. Festo John Dugange, mgombea ubunge wa jimbo hili la Wanging'ombe. Mheshimiwa Rais, wananchi wa jimbo la Wanging'ombe wanao furaha kubwa sana kukupokea katika kijiji hiki cha Halali na kwa kazi kubwa sana uliyoifanya ya ujenzi wa miundombinu ya uchumi na huduma za jamii katika nchi yetu, lakini katika jimbo la Wanging'ombe. Wanging'ombe oye! Nani kama Magufuli? Nani kama CCM? Mheshimiwa Rais, tumepata miradi mingi na kishindo katika jimbo letu la Wanging'ombe. Miradi ya barabara, barabara ya kutoka Njombe kwenda Makete imekuwa mkombozi mkubwa wa uchumi na huduma za jamii katika jimbo la Wanging'ombe. CCM oye! Lakini Mheshimiwa Rais, wamenituma wananchi hawa kwa upendo na heshima kubwa nifikishe salamu zao kwamba tunashukuru sana kwenye ilani ya mwaka 2020 tutakwenda kujengewa barabara ya kutoka Ramadhani Njombe kwenda Iyai kiwango cha lami. CCM oye! Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii, ndugu zangu wana Wanging'ombe, tunajua kazi kubwa sana aliyofanya rais wetu. Tunawaomba sana tarehe 28 Oktoba kura zote kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. CCM oye! Kura za kishindo tunaziomba ndugu zangu wana Wanging'ombe kwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, mimi Dr. Festo. Hapo vipi? CCM oye! Lakini tunajua mafiga matatu, tunaomba tarehe 28 mwezi wa 10 kura zote kwa madiwani wetu wa CCM. CCM oye! Tunajua kazi kubwa ambayo rais wetu imeifanya.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Festo, tutakuacha uendelee na mkutano kwa sababu tuna mkutano mwingine. Ndio uzuri wa kuwa na mwanasiasa mzuri na mchapakazi. Festo oye! Ndugu zangu wa Hilali, Halali, ninyi wa mlali hapa ni chapa kazi tu, si ndio? Ninawapongeza sana. Kwanza ninawashukuru kwa makaribisho mazuri. Mmekaa hapa tangu asubuhi, lakini tumekuwa tukichelewa njiani kwa sababu kila mahali tunakuta watu wengi. Ninawashukuru sana kwa makaribisho haya mazuri. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Halali, mnazo changamoto zenu, ikiwa ni pamoja na maji. Nasema uongo? Maji hayatoshelezi, lakini pia umeme haujasambaa kwenye maeneo mengine. Naomba mniachie hili, naomba mniachie kwa sababu tumepanga kwamba tutakapochaguliwa vijiji vyote vilivyobaki Tanzania nzima, sio Halali tu, tutaviwekea umeme, kwa sababu wakati tunaingia madarakani tulikuwa na vijiji 2018 vilivyokuwa na umeme. Tumeweza kupeleka umeme kwenye vijiji 9,700, vimebaki vijiji 2,500 vikiwepo na vijiji vyenu hapa. Hiyo ni kazi ndogo, na ndiyo maana tumeomba mtupe kura tuende tukachape kazi. Sisi hapa ni kazi tu. Halali oye! Na ndiyo maana mheshimiwa mgombea ubunge Dr. Festo, kijana mzuri sana, ameeleza kuhusu yaliyomo kwenye ilani ya uchaguzi. Hata hii barabara la kuitengeneza kwa lami alilolitaja ni makusudi mazima ya kurahisisha wananchi wa hapa na wananchi wa Njombe na wa Wanging'ombe mpaka Ilembula kule. Najua ninyi ni wachapakazi. Tunataka kutengeneza Tanzania mpya.
Hata zamani hata hii barabara silikuwa imeshakwisha ndugu zangu. Leo mnateremka, tunaona nyumba nzuri zinajengwa, unaona kama hizi. Haya ndiyo maendeleo. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, tumemleta huyu Festo, ninajua atawasaidia. Ndiyo maana mshindi wa kwanza hatukumleta, mshindi wa pili hatukumleta. Ni rafiki yangu Injinia Rwenge, alikuwa naibu waziri wangu. Nataka niwaeleze ukweli. Yuko hapa Rwenge? Yuko wapi Rwenge? Njoo hapa Rwenge uombe kura kwa ajili ya Festo. Asante sana. Ingia hapo Rwenge bana injinia, umuombee Festo dokta. Makazi yako mengi CCM, nawaambia ndugu zangu, wala msiwe na wasiwasi. Haya Rwenge, muombee bana kura.
Wanging'ombe safi. Mheshimiwa Rais, hapa Wananging'ombe tulishakwambia kura zote ni za kwako. Zote. Kwa sababu mambo yaliyofanyika Wanging'ombe ni ya kutisha. 2015 haikuwa hivi. Leo vijiji 92 vina umeme. Tulikuwa gizani, umefanya kazi hiyo kubwa. Barabara tatu kama alivyosema mgombea wa ubunge Dr. rafiki yangu Festo Dugange, namuombea kila la heri, tumpe kura zote. Wa CCM tusiweke viraka viraka, wote wawe wa CCM. Mheshimiwa Rais, tunao sababu kubwa ya kukupa kura zote uliyotufanyia, tukianzia huduma za afya, vituo vya afya vimejengwa vitatu katika wilaya yetu. Lazima tukupe umalizie cha Makoga. Umeanza na milioni 200, naomba ukimalizie. Lakini pia umetoa bilioni 85 kwa ajili ya mradi wa maji mkubwa ili wananchi wetu waweze kupata maji vijiji 62. Kwa hiyo tunazo sababu ya kukupa kura zote Mheshimiwa Rais.
Asante sana Rwenge.
Asante sana.
Rwenge oye! Huyu Rwenge nataka niwaeleze, nampenda sana huyu Rwenge mpaka amemzika baba yangu. Nataka niwaeleze kusudi mjue, umenielewa? Huyu Rwenge amekuwa injinia pale Dodoma, akaenda akawa injinia Mwanza, kuanzia A mpaka Z. Na huyu Rwenge amekuwa naibu waziri wangu, baadaye nikamteua akawa waziri wa maji. Mmenielewa? Ndio maana nikawa namuuliza mbona miradi ya maji haiendi chapu chapu, lakini amejitahidi. Kwa hiyo Rwenge nampenda na Festo nampenda na yule aliyekuwa wa kwanza nampenda, lakini kikao cha Central Committee ambacho mwenyekiti nilikuwa mimi pamoja na neki mwenyekiti niliyokuwa mimi, tukaamua kumleta huyu Festo. Rwenge si ni injinia, makazi yamejaa CCM. Hata nikitaka leo tunaweza nikamteua mkamsikia kwenye bomba. Nasema uongo Rwenge? Na nimefurahi nimemkuta hapa kwa sababu walikuwa wanamuingizia maneno kwamba anampinga Festo. Nikasema ukimpinga Festo umenipinga mimi na umepinga CCM na utakuwa umempinga Mungu kabisa, kwa sababu chama hiki kinapendwa na Mungu. Kwa hiyo nakupongeza, nakupongeza sana. Na ninyi hapa hamjui, nina vijana wenu wengi. Nina kijana mwingine yuko hapa, Msigwa yuko wapi? Huyu Msigwa kwao ni Ilembula hapa. Kama mnasikiaga nikiteua chochote, anayeandika ni nani? Msigwa. Huyu hapa ni msaidizi wangu, hamuoni, ni mfupi mno. Halali oye! Jamani, mtanipa kura? Nina watu wengi hapa, kuna dokta mwingine hapa ule ni wa huku huku. Yaani nikiwatambulisha hapa nilionao mtashangaa. Wote Wanyarukoro wa huku huku. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba kura tarehe 28. Mtanipa kura? Asante sana. Mtampa kura Festo dokta? Mtawapa kura madiwani? Basi Halali na washukuru. Ngoja nisubiri hiyo tarehe 28, nitaliangalia boksi la Halali nione kweli hamkulala siku hiyo kwa ajili ya kunichagua mimi.
Niwe rais na kumchagua Festo na kumchagua waheshimiwa madiwani. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Asanteni sana, mnaniona eh? Haya, asanteni. CCM oye! Ilembula oye! Halali oye! Mimi ni mtani wenu, mmenielewa? Wahehe na Wabena wote ni watani zangu, mmenielewa? Na ninaambiwa Wahehe huwa wanasema ukinionaga nimenyamaza, angusa tu sambi zako mwenyewe. Basi mniangusage tu be tarehe 28 kwa kunipigia kura. Halali oye! Asanteni sana.
Lakini hapa ilikuwa Voda anakuja mpaka si kama inaendaenda. Ilikuwa ni Voda tu.